Hey, bwana we Winnie amerudi tena na goma lake na mwana kutoka pande za Nairobi, jamaa anaitwa Masauti, si ndivyo eh? Yeah, ni bonge moja la benga. Sasa uachana na trend ya muziki wake, watu wamezungumzia zile picha picha ambazo anapiga kwenye mitandao kwa kijamii, anapost kwenye ma Instagram, IG and stuff like that. Hey, wanasema kwamba kama hazina maadili hivi, anapiga picha anaonyesha shanga. Umeona, anasema kwamba ile ni part ya kazi yake kwa sababu tu anaamini katika kile ambacho yeye anakifanya. Hey, yeye ni Mwafrika bwana, kuonyesha sijui shanga ni kitu cha kawaida, sawa eh? Lakini pia anasema kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo vitaendelea kutokea kwa sababu anaamini kabisa zile picha picha na vile vitu ambavyo anavifanya ni part ya kile ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo haoni ajabu, so watu wasidisi sana, oh sijui hivi na hivi hivi na hivi. Amejaliwa, Mwenyezi Mungu kamuumba na nini, ndio maana anaamua pia kuonyesha watu. That's what's up yo. Hey, anaitwa Winnie kwenye E News.
Mimi ni mwanamuziki, kwa hiyo photoshoot ni part of me, ni part of my work. Kwa hiyo kazi yangu inaruhusu kupiga picha. Yeah.
Kuna kitu cha ziada ambacho labda unatutangazia kwamba unacho tofauti na sanaa,
Kitu ambacho ninacho mimi ni mkulima pia. Yeah.
lakini una body zuri pia?
Sexy farmer. Yeah, mkulima, wakulima tuko sexy.
Kwa hiyo umeamua uonyeshe watu kwamba mimi bwana nina umbo zuri.
Umbo ninalo in fact, hata nikivaga nguo kwamba ni gauni refu, still shape utaiona. Yeah.
Wewe ni shape namba 8.
Of course, mtoto wa Kiafrika nilijaliwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa kitu gani kinapelekea kwamba unaamua kuyaweka wazi?
Hujawahi kuona boobs zangu, hujawahi kuona makalio yangu, hujawahi kuona kitu kikubwa ambacho unaweza kusema sasa mimi nikakiweka wazi. Still vimefichwa.
Kwa hiyo vile tunavyoona wanaochukua kwamba kwa Winnie sio
Hapana, hapana, hapana. Vya kawaida sana.
kwako.
Kuona tumbo langu ni kawaida sana, kuona mapaja yangu ni kawaida sana.
Tutegemee labda zaidi ya pale.
Kupitia nini? Picha?
Chochote tu, picha, video
Yeah, photoshoot zitakuwa nyingi sana sana sana. Mimi napenda sana.
ambazo zinazidi kuonyesha part mbalimbali za mwili wako.
Hiyo sasa wewe ndo unataka iwe, lakini mimi nitaonyesha vile ambavyo naona it's okay kuonyesha na jamii kuniona au vijana nitafanya. Kwa hiyo photoshoot zitaendelea kuwa tu nyingi za kutosha. Yeah.
Na sio kwamba unajaribu na wewe kwamba unapoachia ngoma angalau uwe na kitu cha kuweka attention mjini.
Hapana, kwa sababu picha, mimi napenda picha. Yaani kiuhalisia mimi napenda sana pictures. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwangu, ni maisha yangu ya kawaida.
Zile picha hazikuwa kwa ajili ya kuweka attention mjini kwamba nao uongelewe.
Hapana. Ni picha zangu tu ambazo zinaweza zikatumika kwenye cover, zikatumika kwenye artwork, kwenye issue zangu za music, lakini nashangaa ikawa ni topic.
Yes,
Sikujua kama itakuwa ni topic hivi.
watu wakasema Winnie kaona kakaa kimya sana, kwa hiyo anataka na yeye awepo kwenye midomo ya watu. Hivi unatamani kuongelewa mjini?
Niongelewe kwa kazi zangu, kwa mziki wangu, kwa ubora wa kazi yangu. Ndio napenda.
Lakini sio kwa uzuri wa shepu lako.
Kwa uzuri wa shape yangu pia it's okay, kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia. Kwa hiyo mtu akinisifia pia it's okay.
Okay.
Yeah.
Watu wakasema Winnie anasema hana mchumba, labda ameona atangazie watu
Inawezekana jamani.
kwamba uko sokoni,
Hayo lazima uonekane onekane ndio utapata labda baby.
kwamba wewe ni mzuri.
Single. I need a baby jamani mwaka 2020.